Well, kutokana na uchumi wa dunia kuporomoka, na nadhani wenyewe mnaelewa kwamba mazao yale yalikuwa adimu kipindi kile yamepoteza sana thamani katika soko la dunia. Hivyo itabidi sisi kama kampuni tuweze kuchukua hatua za haraka kabisa kuinusuru kampuni yetu. Hatua za haraka mojawapo ambayo tunaweza kuchukua ni pamoja na kupunguza wafanyakazi. Hii yote ni kwa ajili tu ya kulinda mtaji wa kampuni yetu.
Is this your opinion or professional consultants?
Well, it's my experimental opinion. What's on your mind?
Kama this is your opinion, you are deeply wrong. Because the experiment can be the final conclusion if there is no observation. Some scholars' works can be used to help us to stand by our own feet instead of standing on the other shoulders.
I've got you, Moses. But I can't see the point yet.
Let me quote one of the greatest scholars ever lived. He is Johann Wolfgang von Goethe. He said, "Man must believe that incomprehensible can be comprehended, otherwise he wouldn't meditate upon it." This means that when you think about something experimentally and ending up by concluding that it's impossible, that's the sign of its possibility. But your brain has reached thinking limit. If there is anyone here can think than you, Judith, you can reach other destination you failed to reach. And I want to tell you this. Science is a good witness for this. Just because at the beginning they thought that everything that occupies space was called matter. And the smallest particle of matter was called atom. This theory stood there for centuries, that beyond matter there was nothing else. But by 19th century, modern scientists surprised the world when they come up with the smallest particle in the atom called proton, neutron, and electron. This observation is the one changed the world. If they would stick in the first theory, here would no electricity, electronics, or something similar to this.
Don't go around the bush, eh? I need to see your point.
My point is this. You have reached your think limit. Let others think and rescue the situation.
Excuse me?
You know what? Judith, in order to do anything, there is some power inside you attracts you everything you need. According to the nature of your thought, environment, the financial position are the perfect reflection of your habitual thinking. Buddha said.
Yes.
Yeah, yes. All that we are is the result of what we have thought. With our thought, we make a world. But I can never blame you because you are a woman. You can't think properly.
That is an insult. I said that is an insult, Moses. And all of you can see that. Moses, I'm your chairman, I'm your senior here. Mind your language, please.
Seniority, the rank, not thinking capacity. Judith, you have to understand that. You have showed us your weakness in thinking. You have failed to see the way out of this snag.
Moses, I'm the chairman of this meeting. Please. I order you, Moses, to shut up.
You can't order me to shut up, Judith. This is the meeting, not a seminar. We have to share our idea on something on the table, not listening the orders, so that I have the right to carry on. Let me tell you, to get what you want, you must first decide what you want. Be clear and be specific about it. The only your mind will know exactly what you want. It's very important to write it on the paper. Sio kama wewe unavyofanya. One of the scholars, my wife said, everything is in the mind. That's where it all starts. Knowing what you want is the first step toward getting it. If you fail to plan, you plan to fail. So what is my sin there? Kukuambia ukweli? You are a woman, you can't think properly. Nonsense. She's a woman. That's why she's got money. That's their behavior. Not fair. It's not fair.
Moses, hoja yako ilikuwa thabiti kabisa. Lakini kwa nini uliamua kutumia maneno ya kukera namna ile rafiki yangu?
Unafikiri kuna lugha gani ambayo unaweza kuongea na mwanamke akakuelewa?
Yaani ina maana yale malumbano yote ni kwa sababu tu yule ni mwanamke.
Sasa usha kuniona mimi naongea na mwanamume mwenzangu vile? Hata mkurugenzi mwenyewe usha kuona mimi naongea naye vile?
Mimi ndo maana nimeshangaa kwamba hii inakuwaje? Lakini Moses, kwa nini inakuwa hivyo?
Because women are sensitive beings in using every man fragile emotions and embarrassments. But they are not capable to face an ugly truth.
Lakini mimi bado sioni kama kuna sababu ya msingi. Yaani hapo sababu ya msingi ya wewe kuwachukia wanawake hapo sijaiona.
Okay, let me put it this way. Katika kudhihirisha kwamba mwanamke ametokana na mwanaume, ila hakuna mwanaume aliyetokana na mwanamke. Katika neno woman kuna man. Katika man hakuna man. Hii inaonyesha kwamba we can stand alone, they can't. Na ndio maana mwanamuziki Yvonne Chaka Chaka akasema every woman needs a man. Yeye ni mwanamke lakini akagundua hilo kwamba every woman needs a man.
Sawa sawa.
Imekuingia, imekuingia.
Sawa sawa.
Yeah.
Hey baby. Hi.
Yes sir.
Nimeamua kusurprise leo.
Surprise me on what?
Surprise visiting baby. Kwani upendi surprise? Hmm?
Wow. The only surprise in this world is birth. We have been born by surprise, while we know that there is a day we will die and disappear. There is no surprise after birth.
Kwani uko hivyo baby? Mbona uko tofauti? Eh?
Hello? Unasemaje? Ya, nilitaka nikupigie simu kujua nini kinachoendelea maana ni siku nyingi. Fine, basi nisubiri hapo hapo, usiondoke, mimi nakuja sasa hivi. Fine. Yanipasa niondoke sasa.
Kwani usikae ukapumzika kidogo afu baadaye ndio ukaenda?
Sasa ndio nitakuwa nimefanya nini hivyo? Nipumzike kidogo hapo baadaye niende. Si ni bora niende afu nikirudi nipumzike moja kwa moja. Hivi Rose, haya maneno ulioniambia una uhakika kabisa na haya mambo na umeyachunguza au unakurupuka tu unaanza kuniambia vitu kama hivyo? Wewe unataka kuolewa, wewe umetafakari hili swala kwa kina kabisa?
Kaka, kiukweli mimi ninachoona sasa hivi hapa ni nataka nianzishe familia yangu.
Wow.
Niwe na mume wangu, nizae watoto, nilee familia yangu.
Hebu jisikilize mwenyewe unavyoongea. Nina mume wangu nizae watoto. Wewe unajua misingi ya ndoa wewe? Au unakurupuka tu na kuniita hapo unaniambia mambo ya kijinga tu hapo? Unajua misingi ya ndoa? Rose, the best element of marriage is love. And love is not to be viewed in isolation, but in the perspective of social existence in which family life and family ties are to be exemplary. My sister, love. Love is the soil on which family links are developed. Wewe unajambulia, okay, wewe unataka kuolewa, misingi ya ndoa yako, misingi ya maisha yako, wewe tayari unaifahamu?
Kaka, mimi naomba uniruhusu tu niolewe.
Kwa sababu serikali ya mtu ni kichwa chake mwenyewe. Niambie nani anataka kukuoa?
Asante sana kakaangu, ndio nilikuwa nikilisubiria hilo.
Usijali, mtu mwenyewe nitakuletea siku moja muone, usijali.
You see? Rubbish. Takataka. Rosie, kila wakati imekuwa nakupa falsafa nzuri za kimaisha. Kwa sababu nataka uje uwe msichana bora, uwe wa kipekee. But why unanikatisha tamaa? Yaani nakupa, na ndio maana nikakuweka hapa kusudi usiwe na tamaa za kipumbavu za kijinga, kuwa kama wasichana wale wengine ukiviona vimevaa vimini sketi, makucha marefu mpaka kule, wameweka kope vinywele vyao kwa kijinga, wako klabu kule, washenzi wakubwa, wanavijipitisha pitisha kwa wanaume pale kujiuzauza, pumbavu. Mimi nataka ubadilike, we unanikatisha tamaa. Why are you like this?
Lakini kaka, si ni haki yangu ya msingi kuwa na mtu nimpendaye?
Yes, ni haki yako ya msingi, lakini ninachotaka, maliza shule, tafuta kazi yako, boresha mipango yako ya kimaisha, ndoa yako itakuwa imara. Sio unakurupuka tu unakuwa kama washenzi wakubwa wale kama wasichana wengine. Hii ndio umeniitia mimi hapa.
Kaka, samahani sana kama nitakuwa nimekuudhi, lakini ni lazima mimi niolewe. Full stop.
Kwa sababu akili yako ya kufikiria hapo ndipo imefikia mwisho. Hapo ndio umemaliza mama. Kipindi chote mimi najua kabisa angalau nakupa falsafa za kujenga wewe, sio msichana muimara, kumbe pumbavu kabisa. Na tena usitegemee ukileta hicho kiboyfriend chako kisha utaendelea kuwa nacho hapa, nitaendelea kukulipia hapa. Mkae tu mnengeneke, mjishatue shatue, mkodoe kodoe mijicho yenu. Utaenda kuishi kama wasichana wengine wanavyoishi. Ukipenda na Zakayo utaenda kuishi kwa Zakayo, Ayubu tena ukiachana na Zakayo unahamia kwa Ayubu, Ayubu Mathayo, hivyo hivyo utakuwa unaswamba swamba nani barabarani. Unafikiri wewe ndio utakuja kushangaza dunia? Fanya mambo ya maana, achana upumbavu, achana na ujinga. Usitegemee kama nitaendelea kukujali uite viboyfriend vyako, ukae navyo hapo, unengeneke, ujishatue shatue tu, ukifikiria kwamba wewe ni mzuri. Rubbish! Mwanamke wewe. Washenzi wakubwa tu. Halo.
Hivi Moses, huwa unanichukuliaje mimi? Yaani unajua kabisa mimi nimekuja hapa nyumbani kwako. Lakini wewe umeondoka ndio unarudi muda huu.
Kwa hiyo kuna sheria mpya nyumbani kwangu.
Simaanishi hivyo, namaanisha ni kwamba umeondoka unajua kabisa kuna mtu umemwacha hapa nyumbani. Au ile ulikuwa ulijui?
Wewe ulivyokuja hapo umesema unakuja kunisurprise. Na mimi nimeamua kukusurprise tena. Mbona mimi sijashangaa?
Surprise gani? Wewe umesema hakuna surprise hapa duniani. Aya, surprise yako imetokea wapi?
When I was alone, it was me, myself and I. But when you came, the atmosphere is no longer the same. You work so hard to change this terminology, me, and let it become us. Something will never happen.
Excuse me. Kwa hiyo ina maana muda wote huo nilikuwa niko na wewe, nilikuwa napoteza mimi muda wangu.
No time to waste when we don't control it. Sisi siku zote tuko nyuma ya muda. Na wakati mwingine tena kama nyinyi wanawake mnakuwa nyuma ya muda zaidi. By the way, no hurry in Africa because we got a factor of time.
Asante sana Moses. Nashukuru nimekufahamu, nashukuru nimekujua jinsi ulivyo. Ukinihitaji utanifuata nyumbani. Bye.
Women feel so powerful when you say, babe, I'm sorry. Lakini sio kwangu Moses.
Una shida gani?
Naitwa na bosi.
Sasa hicho ndicho kilikuwa kinafanya usimame tu hapo bila kuongea chochote. Okay, sawa, nakuja. Afu sikia. Kesho jioni nakuhitaji.
Sawa.
Karibu Moses.
Asante boss.
Nimesikia kilichotokea kati yako na Judith kikaoni, lakini sikupenda maelezo niliyopewa. Labda nikuulize kidogo, kwa nini ulikuwa harsh namna ile?
Well, nafikiri umepewa wrong information boss. Kwa sababu I was trying to help, hususan nikiangalia matumizi sahihi ya think tank kuliko kufuatisha mkumbo tu.
Nimesikia lakini kwamba vile vile huna uhusiano mzuri na wanawake, na kwamba hata Judith alipokuwa anafikisha mada husika, ulionekana wazi kabisa Moses kwamba ulikuwa unajiandaa kumpinga. Kwa nini Moses?
As I told you, I was trying to help. Unajua, her mind must be cleared from random thoughts. From there she can focus and concentrate on the other process later on. Boss, I think the only way to improve focus and concentration is by practicing meditation. Something I believe she doesn't. Nafikiria kwa hapa inabidi apate muda maalum wa kukaa sehemu moja tulivu tena kwa amani, ila isiwe ofisini. Hilo la kwanza. La pili, inabidi apumzike, apate muda wa kupumzika. She's a woman. Kwa sababu akipumzika, she'll get in touch with the subconscious mind, the mind that's connected to the universe, and through this mind she'll work miracle in her life. Elisabeth Kubler-Ross said, learn to get in touch with the silence within yourself. You asked me what happened. Because whatever happened there was the impact of unbearable truth that I always carry around.
Nafikiri kuna haja ya kulitizama swala hili kwa undani, kwa sababu kama nitaruhusu malumbano namna hii yaendelee, kuna uwezekano mkubwa wa kuipeleka kampuni kusikofaa. Labda nikuulize swali lingine. Wewe una imani na Judith?
Wow. Swali lako bosi inaonyesha hata mwenyewe una imani naye, ndio maana unahitaji kujua hilo kupitia wengine. Bosi, unatakiwa makini sana unapowapa wanawake haya majukumu makubwa kuongoza, kwa sababu wanapopingwa wanahisi kama wanadharauliwa. Unajiona kama kwa vile hawafai. Something is not true. By the way, nina report kamili juu ya kuinusuru kampuni katika ile janga alilokuwa naelezea Judith. Ni agenda nzuri sana ambayo inaweza kainusuru kampuni. Nafikiri nitawasilisha kwako muda si mrefu. Sasa hivi niache nikaendelee kazi.
Okay, niletee. Alafu endelea na kazi zako.
Asante sana boss.
Asante.
Thank you.
Okay. Yeah.
Lucky.
Yes.
Una wasiwasi sana na mimi eh?
Kwa nini? Mimi sina wasiwasi na wewe. Kuna nini kimetokea?
Mbona hukutosheka na majibu niliyokupa, matokeo yake ukaamua kumpelekea ujumbe boss?
Moses, mimi niliitwa tu. Na nimeitwa baada ya yeye kwenda kushtaki. Na mimi nikafika nikaelezea jinsi ilivyokuwa awali. Na nikajaribu kuweka wazi msimamo wako juu ya wanawake. Na hilo swala kwako sio siri, kwa sababu nilianza mimi rafiki yako, niliamua kuliwakilisha kwa watu ili wakujue kwamba hali yako na wanawake mko tofauti. Basi, na kama unaona mimi nimekosea hilo swala, basi naomba niwe radhi.
Mimi nilikuwa natetea kampuni kwa sababu I know women. Nawajua wasichana. Hawana fikra ya kufikiria njia mbadala katika kutatua jambo, lakini wenyewe wanapenda shortcut. Unaweza ukatizama hata visichana vya siku hizi, vishenzi, vipumbavu, vinapenda shortcut. Hawataki kufikiria maisha.
Msichana yuko radhi akatembea na mwanaume mwenye umri kama baba yake au babu yake, kwa sababu at the end anajua atapata pesa. They love shortcut. Msichana siku hizi anatongozwa asubuhi, jioni ameshalala na yule mwanaume. Wanajirahisisha, wanataka shortcut kwa sababu anataka pesa. Washenzi wapumbavu wakubwa. Lakini sisi wanaume, sisi tunajua maisha. Tunajua nini cha kufanya. Na ndio maana mimi nilikuwa natetea kampuni. So, siko tayari kuona mtu yoyote anakata tamaa ama anakatishwa tamaa wakati uwezo wa kuweza kuepukana na swala kama hilo upo.
Mimi nakuelewa. Nakuelewa vizuri sana rafiki yangu. Lakini jamii ambayo unaishi nayo jaribu kuisogeza karibu, Moses. Kwa sababu unaiweka mbali, hawachelewi kukupa majina ambayo hayafai. Wewe sasa hivi wakuite mkorofi, wakuite mtu ambaye unabagua watu, unabagua jinsia. Sio majina mazuri Moses, wewe unaheshimika. Wanakuheshimu watu. Kwa hiyo majina haya hayakufai. Kama rafiki yangu nakushauri toka huko uliko.
Oh, okay, fine. But I want to tell you this. When truth stands, nothing can compete it. By the way, do not believe a limping dog or a cry of a woman.
Samahani boss. Ripoti kutoka kwa Boss Moses.
Okay, imefika. Naisoma taarifa ya kuafiki au kutoafiki, nitamjulisha.
Sawa boss.
Asante sana. Judith, nataka kujua kwa mara ya mwisho ulikwenda lini likizo?
Well, kama miaka 3 hivi. Yeah, miaka 3. Vipi boss? Au kwa nini unaniuliza hivyo?
Najua ulichokuwa unakifikisha kwenye kikao ulikuwa na nia nzuri, lakini hukuwa sahihi. Moses ameniletea taarifa yenye mikakati ya kuinusuru kampuni na hali tete. Nimeisoma, nimeona ni safi na nimempa go ahead.
Boss, una maana gani kusema hivyo? Hata hivyo mimi sioni uhusiano wa likizo na ripoti. Inakuwaje?
Nataka nikusaidie. Judith.
Unisaidie, kwani na tatizo gani?
Judith, wewe ni mchapakazi, lakini umejichosha. Umefanya kazi kwa muda mrefu bila kuchukua likizo na umejichosha na hata umepoteza ufanisi wako. Nataka uchukue likizo ili upumzike, uweze kurudi katika hali nzuri ya ufanisi wako kama zamani.
Samahani boss. Umeniambia na tatizo. Mimi sina tatizo. Umeniambia sijui nimechoka nahitaji kwenda likizo. Mimi I don't need likizo. Alafu unaniambia na matatizo. Okay, hata kama na matatizo najua njia ya kuyatatua. Na mimi kwangu tatizo silichukuli kama ni tatizo. Tatizo mimi kwangu naichukulia as a challenge.
Sasa Judith, nataka upumzike. Nataka uchukue likizo upumzike. Na kama ukikaidi, Judith, nitakupa likizo bila malipo. Umenielewa Judith? Utachukua likizo bila malipo.
Hello.
Hi.
Hi, mambo.
Safi.
Wow. This man is the one of top 10 storytellers in the world.
Do you know him?
Yes, I know him because he's my favorite.
Wow.
Yeah. Okay, by the way, if you don't mind, I'm Genevieve.
Thank you, Moses.
Nice to meet you, Moses. Do you know what, Moses? Mpaka sasa nimesoma vitabu kadhaa like Not Pen Less, Not Pen More. Nimesoma Cain and Abel. Nimesoma Matters of Honor. Nimesoma Shall We Tell the President. Ni kweli ni mtunzi mzuri tena bingwa sana, especially ndani ya nchi hata nje ya nchi pia.
That's good news kujua unasoma vitabu. Kuna vitabu vingine vipi ambavyo umesoma?
Mpaka sasa nimesoma novel 4 za Robert Ludlum. Novel ya kwanza niloisoma ni The Council of Manuscript, The Bourne Identity, The Bourne Supremacy, and The Bourne of Ultimatum. Lakini sana sana napendelea kusoma novel za Sidney Sheldon.
Novel ipi ambayo umesoma, Sydney?
Nimesoma The Naked Face, nimesoma Raging Angel, nimesoma If Tomorrow Comes, na vile vile nikasoma The Other Side of Midnight and Memorizing of Midnight.
Wow. Hivi kwa nini usikae kidogo tukajadili hivi vitabu kwanza? Eh?
Okay, thank you. Thank you.
Unajua nimefurahi sana ulivyoniambia kwamba unasoma vitabu. Umenifurahisha sana. Je, umeshasoma hivi vitabu vya falsafa kama Sophie's World?
Kwa kweli sikumbuki. Sikumbuki kabisa kama nishawahi kusoma kitabu kama hicho. Na sidhani kama kuna kitabu design kama hiyo. By the way, mi waga napendelea sana kusoma fiction.
Hata chenyewe ni fiction. Sema chenyewe ni factual fiction.
Moses, mimi ninafahamu sana na nishakueleza kwamba waandishi wote hao nilokutajia huwa wanaandika factual fiction. Na hakuna mwandishi anaweza akakaa akaandika mada yake bila kutumia research, bila kufanya research kwa undani zaidi kuhusu ile mada anayotaka kuzungumzia.
Wow. Waandishi wote hawa lazima wafanye research. Hao ni waandishi ambao ni professional, taaluma yao wanaijali. Sio waandishi kama baadhi ya waandishi tu wa baadhi ya magazeti tu hapa nyumbani anakurupuka tu na kuandika mambo ya kijinga kijinga kipumbavu pumbavu, afanye research, anakurupuka tu anaandika mradi mkono uende kinywani. Hao ni waandishi ambao ni professional.
Usijali. By the way, can I ask you a question? Hivi Moses umeoa?
Kitu gani kimekusukuma mpaka kuniuliza hivyo?
Unajua mwanzoni tumekutanishwa na vitabu tu na tulikuwa tunazungumzia kuhusu vitabu tu, na naomba nisingekuwa mbaya zaidi tukajuana kiundani zaidi na kuwa marafiki.
Wow. Kwa nini mimi na wazo moja. Kwa nini ndio swala tusiende tukalizungumzia nyumbani kwangu?
Sio idea mbaya, ni vizuri. Ila lakini mimi napendelea sana sana kuwa nyumbani kwangu, hasa nyakati za usiku.
Wakati fulani inabidi sheria ipindishwe kwa maslahi ya umma. Sasa utapata kinywaji, alafu tuende nyumbani kwangu kujadili mambo kama hayo, sawa? Nimuite mhudumu mara moja. Na utakunywa maji kama mimi au?
It's okay.
Eh? Usafishe figo. Bado hujaamka eh? Ndio umeamka.
Nimeamka. Vipi unatoka?
Muda wangu mazoezi sasa hivi nataka niende kafanye mazoezi. Kwa hiyo na wewe fanye fanye basi uanze safari.
Kwa nini usiende kwenye mazoezi afu kurudi kwenye mkutano kungojea hapa?
No. I live alone, so it's better when I'm out niache nyumba yangu kwa nimefunga. So get up and leave.
Moses, kuna tatizo gani?
Mimi sina matatizo lakini nimezoea nikiondoka nyumba yangu nafunga. That's it.
Mimi nilifikiria tumeanza ukurasa mpya wa mapenzi na sasa siku ile unachokiongea, kwani una tatizo gani hasa?
Wow. Tulivyokuwa restaurant tumeongea tukaona bora tuje nyumbani kumalizia maongezi yetu. Matokeo yake tukaishia kulala pamoja, kwani tulikuwa tuna miadi ya mimi na wewe kuwa wapenzi.
Ndio. Hivi Moses, unafikiria mimi ningeweza kubali kufanya mapenzi na wewe bila kufikiria kuanza uhusiano na wewe? Hivi kabisa kweli kukaa na kuingilia akilini kitu kama hiyo?
Pengine uliamua kunitunuku kama zawadi kutokana na maswali yako ulionikera kuniuliza uliza kule. No time to waste. Get up and leave. Finish. Nikirudi kutoka umeshaondoka mama, nifunge mlango wangu.
Asubuhi.
Salama.
Umeamkaje?
Kama hivi unavyoniona, salama.
Kesho ni siku yangu ya kuzaliwa.
Wow.
Ningependa uninunulie zawadi.
Kwa nini kupatie zawadi?
Kwa sababu ni siku yangu ya kuzaliwa na ni siku muhimu sana kwangu.
Wewe unafikiri romantic hilo? Mimi sio ni muhimu wa kupoteza pesa kusherehekea siku ambayo ukumbuki hata ilikuwaje siku hiyo. Siku zote watu wanasherehekea sikukuu ambayo wanakumbuka ilikuwaje. Zile furaha na kumbukumbu ndio zinazowafanya washerehekee. Sasa unataka kusherehekea kuja uchi hapa duniani bila kukumbuka siku hiyo ilikuwaje? Mimi naenda kazini sasa, naenda kuoga, naenda kazini. Ufunguo unajua wapi pa kuweka, si ndio?
Ndio, najua.
Kama utaona utakuwa unaweza kulala na wewe uende.
Kaka, yaani hujaona chochote kile ambacho unakihitaji?
Wow, kwa kweli leo sijaona chochote ninachokihitaji, labda siku nyingine.
Jamani, supermarket yetu ina kila kitu kizuri. Kweli hujaona chochote kile ambacho kinaweza kukutosheleza?
Ni kweli na kila kitu, lakini kwa leo sijaona, labda siku nyingine.
Inawezekana sasa hivi hujaona, ila ukifika nyumbani ukifikiria utajua nini ambacho unakitaka. Naomba chukua namba yangu, alafu utanipigia. Please. Take number.
Niandikie.
Naitwa Jenny.
Mtu Jane. Alright. Nikikumbuka chochote ninachotaka kununua nikupigie.
Chochote kile unachokitaka.
Sawa. Muda gani nipige?
Muda wote unaohitaji, hata ikiwezekana nifunge supermarket.
Okay, fine.
Uncle, unaitwa nani?
Nitakupigia simu. Halo. Naongea na Jenny eh? Unaweza ukaja nyumbani kwangu sasa hivi? Usijali, nakutumia ujumbe wa maelekezo katika simu. Usijali, sitoki na kusubiri. Alright.
Wewe ni mwanamke mkorofi sana. Wewe ni mwanamke mkorofi. Hata nikikoa sijui itakuwaje. Maana kila siku ni ugomvi tu.
Niki, naomba nisikize vizuri. Ninachotaka mimi, ukitoka kazini unakuja tunakaa wote hapa. So unaondoka unaenda kwenye starehe zako na wanawake zako, unaniacha mimi mwenyewe. Mimi nimekuwa mlinzi wa nyumba. Ninachotaka ni mimi nikae na wewe hapa na sio kutoka kwenda kwenye masare yako.
Hakuna mwanaume anayeweza sharti hilo Rose. Hakuna. Hakuna Rose. Binafsi sharti hilo mimi siwezi. Siwezi.
Umeona Niki?
Message za wanawake zako zimeingia, niko hapa hapa. Naomba kusoma hii message.
Binafsi.
Niki, naomba kusoma hii message.
Tangu lini ukashika simu yangu?
Naomba kusoma hii message.
Tangu lini ukashika simu yangu?
Kuanzia leo naomba kusoma hii message Niki. Ninachosema naomba kusoma hizo message za wanawake zako zinazoingia.
Rose, usinikorofishe tukapigana hapa.
Tupigane, mimi sijali kupigana, sio kufanya. Ninachotaka kusoma hii message.
Usinikorofishe Rose.
Naomba kusoma hii message Niki. Naomba kusoma hii message.
Okay. Wow. Karibu.
Asante.
Karibu keti.
Yaani unaishi mbali, ilikuwa bado kidogo tu nipotee.
Wow. Kwa hiyo ukafanyaje?
Ilibidi nitumie akili ya ziada kurudia ile message ambayo ulinitumia, ndio maana sasa hivi niko hapa.
Huyu mtu anapenda sana kupiga simu muda kama huu. Halo. Kwani kuna tatizo gani tena muda huu? Eh? Lakini mbona, hebu subiri, nakuja sasa hivi hapo, nisubiri. Aya, nisubiri sasa hivi nakuja. Sasa itabidi unisindikize sehemu fulani mara moja kwanza. Ndio tunaweza kurudi.
Sawa.
Kama. Hebu keti hapo. Haya, wewe kuna nini?
Nimegombana na Niki. Amenipiga sana afu ameondoka zake.
Habari yako dada?
Niki. Niki, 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 Niki. What the hell is that?
The man I told you. The one who want to marry me.
Nilikwambia wewe. There is no place so near can take you so far. You work so hard kupata hii ndoa. Why?
Kaka, mara nyingi sana nimekuambia nahitaji kuwa na familia yangu. Nahitaji kuwa na mume wangu na ndio maana nafanya vyote hivi.
But you use a high speed in the wrong lane. Rosie, if you don't know where you want to go, no way can take you there.
Sasa unanishauri nini kaka?
Kitu ambacho naweza nikakushauri, kwanza tulia dada yangu. Pili, muombe Mungu. Atarudi tu. Kwani katika ugomvi wenu, si unahisi kwamba anaweza akabadili maamuzi yake then mkaja mkayazungumza?
Maybe I'm not a married man. Kwa sababu hapa duniani nimekuwa nikishuhudia machafuko mengi yanayotokea, yanayojitokeza. Na haya machafuko yanasababishwa na vitu viwili: siasa, mapenzi. Sasa tuko hapa duniani watu kusudi tuishi kwa amani na upendo. Wewe umemsoma Plato? Umemsoma Plato? Anasema life, I repeat, is the energy of love, divine or human, exercised in pain, in strife, tribulation and ordained, if so approved and sanctified to pass through shades and silent rest to endless joy. Ndio maana kila wakati mimi nilikuwa nikikujenga uwe mwanamke wa kipekee. Hebu nitizame mimi, kitu ndoa kipo kabisa katika maisha yangu.
Kaka, ina maana unatumia wanawake kwa raha zako tu?
Unajua tangu umeanza kujua mapenzi na hivi vivulana vulana hivi vinavyoita vi boyfriend, umekuwa mvivu hata kusoma vitabu. Umekuwa jinga jinga tu, pumbavu pumbavu. Tunamsoma Plato for pleasure.
Anasema love between married people was not reckoned with in Greek because women were so stupid.
Ina maana bado una msimamo kama ule wa Wagiriki wa zamani?
Sio mimi tu, kila mwanaume, hata huyu boyfriend wako ndio maana ajuti wewe kukupoteza.
Jamani, samanini sana. Nahisi kwamba hichi kikao hakinifai.
You see? Stupid. Haya ndio tunayozungumza kila siku. Ujinga. Yaani jitihada zangu zote za kuhakikisha kwamba wewe kujenga kiakili, kwamba unasoma vitabu unakuwa muelewa, zimekuwa kazi bure. Yaani kwangu mimi imekuwa kama kisa cha muuza kahawa na paka wake Sanura.
Unamaanisha nini unaposema muuza kahawa na paka yake sana?
Muuza kahawa alimfundisha paka wake kila kitu. Tena ilifikia hatua mpaka huyu paka anamsaidia kazi ya nyumbani. Huyu muuza kahawa alikuwa anajisifia sana kwa wateja wake juu ya mafunzo aliyompatia huyu paka wake. Ikafikia siku moja wateja wake wakataka kuamini kwa kuona jinsi paka wake anavyotii na anavyomsaidia kazi. Basi na yeye akaamua kuonesha, kuadhirishia wazi. Akawa anamtuma paka wake, nenda pale, nenda kushoto, nenda kaskazini, nenda paka anakwenda tu. Kati ya wale wateja mmoja wapo aliamua kutoa panya akamweka chini, akamwachilia pale. Basi yule paka akaacha kufuatisha yale maagizo aliyokuwa anatumwa na bosi wake, akaanza kumfuatilia yule panya.
Mfano wako unamaanisha nini kaka?
Mfano wangu unamaanisha hivi. Muuza kahawa alijitahidi sana kumfundisha yule paka wake kila kitu hadi utii, lakini alisahau kumfundisha, alisahau kufuta tabia ya yule paka kufuata panya. Ndivyo hivyo mimi kwako wewe Rose, nimekufundisha kila kitu, everything. Nikitaka uwe mwanamke wa kipekee, lakini maskini na mimi nimekuwa kama muuza kahawa, lakini nimesahau kumbe wewe na wewe bado ni mwanamke stupid, hopeless nonsense.
Mimi nimekuambia unifanye kitu chochote wewe. Unieleze kitu. Sio nakwambia, mimi nakwambia wewe unifanyi lolote. Unifanyi lolote, nimekwambia wewe na urefu wako unifanyi lolote bwana. Wewe unataka kuniambia kitu gani bwana wewe? Ah bwana, nishakwambia unifanyi chochote. Wewe unataka kunifanya nini?
Mtu mrefu na mtu mfupi tayari wana ugomvi wa kisaikolojia hata kabla hawajakutana. Kwa pale tayari wamekutana, tayari ugomvi wao ndio unadhihirika live. Kwa sababu mtu mrefu siku zote anamdharau mtu mfupi. Na mtu mfupi tayari anajua upungufu alionao, kwa anajua anadharauliwa. Na ndio maana unakuta wakipigana, unafikiri nani anaweza kashinda pale?
Atakayepigwa pale huyu mtu mfupi.
Ah, wapi?
Kwa sababu jamaa atamkandamiza hivi.
Ah, wapi? Atakayepigwa pale ni mtu mrefu. Niulize kwa nini? Atapigwa kwa sababu mtu mrefu siku zote huwa anamdharau mtu mfupi. Kwa hiyo huwa anapigana kidharau dharau. Mtu mfupi anapigana kwa kujitutumua kwa sababu anajua tayari anadharauliwa. Umeelewa? Ukumbuke Michael Tyson. Michael Tyson alikuwa anapigana na mitu mibaba mirefu. Lakini alikuwa anashinda kwa sababu gani? Sababu hii.
Wewe vipi? Mbona uko hivi? Kwani barua na kitu gani ambacho kimekusababisha ukose raha?
Siwezi kuwa na raha kabisa siku ya leo. Siku ya leo ni siku yangu mbaya sana. Judith mimi amenipa barua ambayo kunisimamisha kazi kabla hajaenda likizo. Isitoshe pia hii barua haijaeleza sababu ambayo mimi ya kufukuzwa kazi. Hamna kabisa sababu.
Sasa kulalamika kutakusaidia nini Derek? Kwani usijaribu kuongea na bosi?
Nina haki ya kulalamika. Kwa sababu mimi tegemeo zangu kabisa ni hapa hapa. Na isitoshe pia Judith muda mwingi sana mimi anapenda sana kuniandama kimaneno, kifitina. Kwa sababu ukizingatia kabisa kwa Judith kila wakati mimi ananiambia kwa nafasi yangu haina umuhimu. Hivyo kweli Linda, mimi kama nafasi yangu mimi haina umuhimu, mimi ningekuwepo hapa ofisini, mimi ningeajiriwa mimi mama. Ningeajiriwa mimi. Lakini maneno haya yamezidi sana chukuchuku, kila akiniona mimi chukuchuku, kila akiniona chukuchuku, anapenda sana mimi kunifuata kwa maneno.
Na nilijua kabisa iko siku Judith mimi, iko siku Judith haya maneno yatatokea, na kweli yametokea. Ni haya leo yametokea kabisa. Roho yake kwa juu kabisa.
Derek, wewe ni mwanaume. Haupaswi kuwa hivyo. Unatakiwa ujikaze na ujue kitu gani cha kufanya. Jaribu kuongea na bosi, jaribu kuongea na wafanyakazi wenzako wakusaidie, na sio kukaa hivyo unavyokaa, yaani unajipa fikra mpaka zinapita kiwango. Kwani ulikuwa na fikra gani lakini?
Kwa nini Judith nani kakwambia kama mimi mwanamke? Eh? Mimi mwanamume. Mimi Linda mke wangu mimi mjamzito. Mke wangu mimi mama mjamzito. Eh? Mimi nitadumu vipi maisha? Hali yangu mimi naijua mwenyewe. Mimi ni tegemezi mama, mimi ni tegemezi. Nitadumu vipi maisha Linda? Nitadumu vipi maisha?
Nisikilize Derek kwa makini. Mimi sina msaada wote ambao naweza nikakusaidia. Na nimeshajaribu kukushauri, labda ule ushauri wangu ungekusaidia jinsi ya kufanya, lakini naona huelewi. Kwa hiyo mimi sijui hata nikusaidie, yaani sina cha kukusaidia.
Halo, waangalie hata watu wafupi wakijua wiki. Unaona? Sasa niliona nilichokwambia. Nilikwambia mtu mrefu lazima atakung'utwa pale. Ndio kama unavyoona vile.
Hivi kwa nini tusiwaamue hapa?
Hakuna kuamua. Hakuna kuamua kwa sababu wale ni watu wazima, wana akili zao timamu, mijitu mizima, nyingine refu, nyingine fupi, lakini wana akili timamu, wanajua sheria ya nchi, lakini wameamua kupigana hadharani. Unafikiri tuwasaidie nini? Sisi cha kuwasaidia ni kushuhudia kwa macho yetu kusudi tukatoa ushuhuda mahakamani.
Hivi hizi ni akili kweli? Sasa pale ikitokea kama watauana,
Tutakuwa shuhuda mahakamani. Tutatoa ushuhuda.
tutasubiri ushuhuda.
Wewe. Achia. Niachie. Niachie hapo. Achia hapo.
Mpanishi.
Amepewa barua kufukuzwa kazi, ndio maana ameanguka hapo.
Ita gari basi mara moja ije mchukue.
Sasa basi endelea kumpepea.
Vipi? Mambo gani tena?
Huyo amepewa barua kufukuzwa kazi akaanguka.
Sasa ndio nataka muite gari?
Yeah.
Yeah.
Kwa nini?
Inawezekana kama amepata heart attack.
Acha hataki.
Yeah.
Okay. Basi hakuna haja ya kuita gari tu. Achana nao. Huyu atakuwa amepata na mshtuko kidogo kutokana na taarifa alizopewa hakuzitegemea. Kitaalamu wanaita emotional shock. Kwa hiyo muda si mrefu atarudi katika hali yake ya kawaida. Cha msingi tu anahitaji kupata hewa ya kutosha. Kwa hiyo apate tu hewa ya kutosha, hakuna haja ya kuita gari, utasumbua watu. Kwa nini umepatwa na mshtuko sana baada ya taarifa hizi?
Nina majukumu mazito sana kwenye familia yangu. Alafu ukizingatia kuwa mke wangu karibia na kujifungua na sina sehemu yoyote ile ya kupatia kipato zaidi ya hapa.
Kwa nini unavyohisi unakosa gani umefanya?
Barua haijaonyesha kosa lolote lile, ila imesema tu kuwa nipunguze matumizi ambayo sio kwa rasmi.
Nisubiri. Boss, nadhani hatua ya kupunguza watu kazini tuliachana nayo pindi nilipowasilisha ripoti yangu ofisini kwako.
Imekuwaje kwa Derek?
Oh, kesi ya Derek ni exceptional. Derek ana makosa mengi sana.
Hapana, makosa nayo Judith. Hebu kumbuka useme usemao, man is prone to make mistake. Since the factors of good and evil within himself are in perpetual struggle, he is in constant rise and fall, righteousness and deviousness, until one can become dominant over the other.
So what's your defense, by the way?
Tumefanya kazi na Derek kwa muda mrefu sana. Ni mfanyikazi mzuri, ana bidii, anajituma. Hebu tuondoe matabaka. Awe maskini, awe tajiri, awe na maisha ya kati, watu wote ni sawa. Please, let the guy be.
Okay, I'll consider about it.
Thank you, boss.
Okay.
Yeah. David, Derek. Kaendelee na kazi, alafu hiyo barua chana.
My God. Asante sana Moses. Mungu akusaidie.
No. Kaendelee na kazi.
Moses. Sema kweli jambo ulilofanya ni jambo la kiungwana sana. Sana.
Sijali, mambo ya kawaida tu.
Anyway, nimekuja nikualike dina kama hutajali.
Nadhani sina kipingamizi.
Eh? Hilo jambo ambalo nilikuwa linanifuata ofisini kwako. Kaka nakuacha.
Sawa.
Unajua? Kuna jambo linanizuia. Nataka kufanya kitu lakini naona kama kinakuwa yani kama nachemka hivi lakini unajua Moses umekuja wakati wa makuli. Sasa nataka kufanya introduction, nikasema nisubirie iwe mwisho. Lakini nashindwa. By the way, huyu ni mkangu anaitwa Esther. Mungu hajatujalia kupata watoto lakini najua Mwenyezi Mungu muda wote atatupa watoto. Esther, huyu ni rafiki yangu anaitwa Moses, ni rafiki yangu kipenzi. Yaani usisikie kama namzungumzia Moses, basi Moses mwenyewe ndio huyo.
Nashukuru kufahamu shemeji.
Nami pia.
Na huyu ni shemeji yangu anaitwa Joyce, ni rafiki wa mke wangu.
Nafurahi kufahamu eh?
Na mimi pia. Mnafanya kazi ofisi moja na shemeji Lucky?
Yeah.
Okay, nashukuru sana kufahamu. Vipi na wewe, una familia tayari?
Mimi niko single. By the way, sipendi kuzungumza mambo yangu kwa strangers. I'm sorry for that.
Samahani kwa hilo.
Wewe hapa duniani tumekuja kwa ajili kupata raha. Na kushangaa wewe unavyohangaika kupata tabu. Unazungumza habari ambazo huna evidence nazo. Umerithishwa tu hizo habari. Can you prove God in science?
Man, you can't prove God in science. In science, you can't prove God. You can prove God only by the word of God and the truth. And by faith, you can prove God.
God's faith is a myth. It's a child of human fear about something he couldn't prove scientifically. The primitive man is who created God imaginally. But there is no God who created a man. And all things come from this root. Jesus, Apostles, saints, prophets. It's a myth story.
You are lost. I'm very sorry to say that you are lost. Listen, you have been created. Yeah, you have been created. But the God I'm talking about is not created and has never been created. Do you understand? Alikuwepo toka misingi, kabla misingi ya dunia hii kuwapo. Yeye alikuwepo. Sikiliza, milima ipo itapita, vilima vitaondolewa, miti itakuja itakauka, wafalme watakuja wataondoka, lakini yeye atadumu milele. Yupo. Hey, yani Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, aliyekuwako, aliyopo na atazidi kuwepo milele yote. Moyo wako unatiwa nuru kwa neno la Mungu tu na si elimu nyingine, wala si sayansi, wala si taratibu na sheria za dunia hii. Ni neno la Mungu peke yake ambalo linaweza likaweka nuru ndani yako.
All things come into existence either by nature, by chance, or by art. There is no work of God in creation kabisa, nakwambia. It's human imagination.
Who created God? You have been created by God. Who created God? I think you need time. Yeah, you need time to read the word of God in the wide understanding, to understand everything. Maarifa ya mwanadamu kwa Mungu ni ujinga. Unayo elimu ya dunia hii, lakini huna elimu ya Mungu itakayokupa nuru ndani ya maisha yako, itakayofungua vifungo ulivyo navyo. Elimu ya dunia hii haiwezi kukufungua vifungo ndani ya maisha yako. Elimu ya dunia hii haiwezi kukuweka huru. Elimu ya dunia hii haiwezi kuleta mwanga ndani ya maisha yako. Come on. It's only the word of God and the understanding of God. You need time.
Umekaa sana katika Biblia na umesoma Biblia peke yake. Haujasoma kitabu kingine zaidi ya hicho Biblia. Nafikiri ndio maana.
You are right. Haya ndio maarifa yote. Kuna sababu gani ya kwenda kuhangaika kusoma na kutafuta maarifa mengine? Maarifa ya Mungu ndio kila kitu kwa mwanadamu. Yeah.
Na ndio maana akili zako ni nyembamba kama kurasa za hiyo Biblia. Usiwe mtumwa wa kitabu kimoja, soma vitabu vingi. Ningekuwa wewe, ningefanya vitu vya maana na sio kazi hii. Huwezi kustiki kwenye kitabu kimoja. Read. Soma vitabu vingi tofauti. Jifunze, chambua, criticize it. Then njua usimame wapi. Next time tutakuongea, man of God, tunaongea.
Na mimi nakutafuta next time ili niweze kukuchambulia moja baada ya nyingine ili upate kuingiza maarifa ya Mungu ndani yako.
Wakati unanitafuta kunichambulia nyingine kuhusu Biblia, na mimi nitakualika katika meza yangu ya kusoma vitabu, nitakuandalia vitabu vingi. Tutasoma pamoja na I'm sure utaelewa nini namaanisha. Upumbavu utaacha. Next time. Linda. Kwani kuna nini? Mbona unalia hivyo?
Baba yangu amefariki, Moses.
Sasa kwani unalia?
Moses, nalia kwa sababu nimempoteza baba yangu mzazi.
Wow. Sasa wewe unataka afe nani kusudi usilie?
Wewe una moyo? Eh? Au ngoja nikuulize swali moja. Umeshawahi kufiwa na mtu wa karibu kama mimi nilivyofiwa na babangu mzazi? Okay, maybe hujawahi, lakini ni muhimu sana kwangu.
That's life. That's life. The old folks have to die in order to give way to a new generation. Hata kama ungekaa naye miaka 100, 200, lazima ingefika wakati lazima angefariki kwa sababu yeye ni mwanadamu. Sasa wewe unataka ukae naye miaka mingapi? 500?
Moses. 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 Nilijua ukija itakuwa faraja kwangu. Nilidhani ungenipa moyo kwa yaliyonikuta Moses. Kumbe wewe sio binadamu, si ndio? Na ufili chochote ninachokisikia mimi katika moyo wangu. Kumbe wewe ni shetani uliojivika ngozi ya binadamu Moses. Sikutegemea kutoka kwa wewe. Sio binadamu.
Kitu kimoja nataka nikushauri. Hakikisheni mnamzika upesi kwa sababu mtu akishafariki anakuwa hana thamani tena hapa duniani. Anaachia nafasi kwa wengine. And stop talking nonsense. Hello. Kwani kuna nini? Okay, fine. Nasoma kitabu kama peji 2, then nakuja huko, sawa?
Rafiki yangu, vijana wengi wanajishughulisha na jambo la kuanzisha familia sasa hivi. Lakini wewe rafiki yangu, sijui unafikiria gani juu ya jambo hili, kwa sababu naona uko kimya na siku zinaenda tu.
Hivyo una maana gani kuniuliza swali kama hilo?
Ni yangu sio mbaya, ila wasiwasi wangu ni kwamba itafikia wakati tunaona kama mimi nakutenga, kwa sababu stori zetu hazitafanana. Mimi nina mke, nina majukumu na familia, wewe hauna. Kwa hiyo unaweza kwa wakati ukasema huyu ndugu yangu ananitenga, kwa sababu itafikia wakati ninatakiwa nawajibika na familia, hatuko pamoja.
Hebu tuache israf katika maneno. Wewe niambie nini hasa lengo lako la kuniambia hivi?
Unamkumbuka ile binti nyumbani kwangu siku ile?
Joyce kama sikosei.
Yeah, ndio yeye. Yule binti anahitaji awe na mahusiano na wewe. Ingawa sio vizuri kwa mwanaume kuwa kuadi, lakini kwa sababu ni rafiki yangu na ninahisi yule mwanamke alisema makusudi mbele ya shemeji yako ili mimi nisikie nikuletee hizi taarifa. Na naona amefanikiwa, nimepokea taarifa nimezileta. Ila uamuzi uko juu yako wewe kwamba unapokeaje hili jambo, kwa sababu nimelifikisha kwako. Kama hautajali kulipokea.
Unajua unalazimika kuwa hivi kwa sababu my belief in woman is unpredictable.
But why?
Because women themselves unpredictable.
Here we go again.
Karibu.
Karibuni. Asante.
Pita mkae. Karibu.
Bila shaka na wifi yangu.
Haswa wala hujakosea.
Okay, thank you.
Naona leo umeamua kuja kumtembelea kakako.
Yes, nimeamua kukutembelea leo kakaangu. Na nimeamua kukuletea shemeji yako. Huyu ni mpenzi wangu. Anaitwa Henry. Na Henry huyu ni kakaangu anaitwa Moses.
Okay.
Yeah.
Karibu. Asante. Wow. Are you sure it's your choice?
Bila shaka.
And who approached the other this time?
It's me.
Wow. Rose,
Yes.
we are Africans. It's men who approach women. If you want to do something out of the ordinary, you must accept some unorthodox problems and perhaps enjoy facing them. It's simply a condition of life. A natural situation we usually find ourselves, or rather a fact that we must be aware of. Even though, to be safe, we must belong to someone, some community, culture, environment that is predictable to us. Here some factors must be considered, such that we are forced to live with other person, community, culture that we are not familiar with. Nevertheless, ones in which in isolation undermine the integrity of the whole community, and in order to face the situation squarely and to cultivate the security of the existence, it's imperative that we should go outside ourselves. That's all I can say.
How you doing?
I'm good.
Umefanya mbona uko busy? I need some attention.
Okay.
Look what I got you. This is for you. Fresh from the garden.
Wow.
You like it?
This is for me.
Yes, it's for you. Fresh from the garden. You like them?
You cut the flowers.
Yes.
Why?
Honey, I was trying to be romantic. Flowers mean you care.
So you cut the flower in order to be romantic.
Yes, au kuna ubaya kumuonyesha mtu umpendaye upendo? Huh? Ni kawaida kabisa.
Unajua mimi ninavyojua kwamba binadamu tumetofautishwa na wanyama kwa kitu kimoja. Kwamba binadamu tumepewa uwezo wa kutambua mambo kwa kina zaidi, kuweza kujua mema na mabaya. Uwezo wa kuweza kukaa chini na kutafakari vitu kwa uyakinifu zaidi. Sasa hichi kitendo cha wewe kukata maua misingi ya kwamba ya mapenzi kuwa romantic, hii ni uaji, huu ni ukatili, huu ni unyama, huu ni sawa na unyama wanaofanyana wanyama wao kwa wao. Tena mbugani huko.
Kwa hiyo sasa Moses, maua kazi yake ni nini? Because I don't understand where you're going with this. What are flowers for?
Killing is killing. No justification. Flowers have to remain where they are in order to decorate the world and give us fresh air during photosynthesis process. Joyce, do you know how many people are dying because of lacking pure oxygen? In order, only because of you, you want to be romantic. Do you know how many insects suffered a lot to find the pollen to fertilize plants? Huu ni unyama gani huu?
Lakini samahani Moses, mimi sikuwa nalitambua hilo.
Ignorance of law is not a defense. So please, please, leave my office now and collect your rubbish out here. Yaani umekuja na hapa tena.
Imenibidi nije Moses. Nimegundua kosa langu na niko hapa kwa ajili ya kuomba msamaha. Na pamoja na hilo kuna jambo lingine muhimu ambalo nataka tujadiliane.
Umekuja kuomba msamaha.
Ndiyo.
Unajua nini maana ya msamaha?
Ndiyo, ndio maana niko hapa. Msamaha ina maana nimeligundua kosa langu na niko tayari kujirudi na kuachana na hilo kosa.
Apology is an admission of guilt and seek for forgiveness. Kwa maana nyingine niweze kusema kwamba mtu yote anayeomba msamaha huwa anakiri wazi kwamba alifanya kosa kwa makusudi. Na mara nyingi huyu huwa hasamehewi. Anayesamehewa ni yule aliyefanya kwa kutokujua.
Hapana Moses, sio hivyo. Mimi sikujua kwamba ukichuma maua unaathiri mazingira. I had no idea.
You know what? This is your punishment. Just leave.
You can't be serious, Moses.
I am serious. Leave.
Lakini sijafanya makusudi. Why would you want to punish me wakati nimefanya kwa kutokujua? Mimi kukuletea maua Moses, nilikuwa na nia njema kabisa ya kukusurprise mpenzi wangu. Sikufanya makusudi. Kwa nini uniadhibu like this lakini?
Leave. Come. I'm still thinking.
Moses, ni zaidi ya miezi mitatu sasa tumekuwa na uhusiano mimi na wewe.
Ndio, kwa hiyo
Mpaka sasa hivi sijaelewa mustakabali wa maisha yetu.
mimi mustakabali wa maisha yangu naufahamu, sijui wewe mustakabali wa maisha yako.
Namaanisha maisha yetu pamoja, mimi na wewe.
Unajua nyinyi wanawake ni watu wa ajabu sana.
Kila binadamu inabidi afikirie mustakabali wa maisha yake yeye mwenyewe. Sasa nyinyi mnataka mwanaume ndio akufikirie maisha yako? Hiyo akili kweli?
Nazungumzia maisha ya ndoa Moses. Tutaishi hivi mpaka lini lakini?
Wow. Sasa mama, asante sana kwa chai yako. Nisikilize vizuri. Kwa nia njema na tulivu kabisa. Taratibu. Nyanyuka tena bila kuamsha mende humu ndani. Kafungua kile kitasa, toka nenda kwenu. Nikikuhitaji nitakupigia simu.
Moses, utanifukuzaje wakati ina maana ulivyoanzisha uhusiano na mimi ulikuwa unategemea nini haswa? Ama ni yako ilikuwa kunitumia tu alafu basi? Maanake nimetaja ndoa tu basi hali ya hewa humu ndani imebadilika kabisa.
Ah. Jamani. Tena mimi ndio nilianzisha uhusiano. Ushasahau kwamba wewe ndio ulianzisha uhusiano. Ushasahau kwamba wewe ndio ulinitaka. Ah, makweli nyinyi wanawake mna vichwa vya kuku. Tayari ushasahau maskini ya Mungu. Ushasahau kwamba wewe ndio ulianzisha. Leo mimi ndio nilianzisha uhusiano. Moses. Bila kusumbua mende huko kabatini. Fungua kitasa uende ulipokuwa. Nikikuhitaji nitakupigia simu. Chukua nguo zako pesa pesa uende. Maskini ya Mungu, wanasahau pesa hawa. Vichwa vyao kama kuku. Kuku kabisa. Wakulia kabisa koko. Ushasahau mimi ndio nimeanzisha uhusiano. Vichwa vya kuku tu. Hakuna kitu. Women, chicken.
Hello?
Shemeji.
Laki, unajua mimi simuelewi kabisa urafiki yako.
Kwani kuna nini?
Ni zaidi ya miezi mitatu sasa nimekuwa naye, lakini mpaka sasa sijamuelewa kabisa tabia yake ikoje.
Kuna nini?
Dakika moja mnaongea vizuri, mnacheka, lakini dakika inayofuata anakuwa mtu tofauti kabisa, anakuwa na mahasira na kukaripikia na kufukuza. Simuelewi.
Hebu ngoja nikuulize swali moja. Unampenda Moses au haumpendi?
Ndiyo, kumpenda nampenda tena sana tu.
Okay, sasa nakuomba kitu kimoja. Kama kweli unampenda, yaani naomba umvumilie, jaribu kuwa mjasiri. Naomba uwe jasiri kuvumilia kila analokufanyia. Moses anahitaji msaada mkubwa sana.
Sasa Laki, mimi mpaka nikupigie ina maana nahitaji msaada kutoka kwako. Ukiniambia nimsaidie tena nakuwa sikuelewi. Mimi nitamsaidiaje?
Mimi ninachojua Moses ana matatizo na wanawake. Ana matatizo na wanawake na msaada mkubwa ataupata kwa wanawake. Kwa nakuomba uvumilie.
Kuna jambo lingine muhimu nilikuwa nataka kukwambia, lakini naona kwa sasa nikae tu nifikirie hicho ulichoniambia.
Ukifanya hivyo utakuwa umetusaidia hata sisi marafiki zake. Ukifanya hivyo utakuwa umemsaidia sana, utakuwa umemsaidia sana. Moses. Mbona sikuoni kumzungumzia Joyce? Habari zake huzizungumzii kabisa.
Hivyo Lucky huwezi kuishi bila kuzungumza habari za wanawake. Uone raha kukaa kuzungumza mazungumzo yakaenda vizuri bila kutupia maneno mambo ya wanawake.
Hivi huoni umuhimu wa wanawake? Eh? Haoni umuhimu wa wanawake?
Lucky, kwenye hilo mimi napingana naye kabisa. Kwenye hilo mimi napingana naye kwa sababu wao mara nyingi huwa wanakaa na kudiscuss habari za wanaume tu. Wanazungumza habari za wanaume. Hamna issue nyingine wanazungumza.
Mimi najua kwamba nyinyi mko katika njia moja. Lakini nataka nisisitize kwamba mimi wanawake kwangu ni wana umuhimu mkubwa sana. Umuhimu wao katika maisha yangu, tena katika maisha yenu nyinyi, mkubwa mno. Moses.
Lucky, nataka nikwambie kitu. Human brain is used perfectly only by men when they are positively men without a single girl or a single woman interest them. But they are mad, very mad when they put woman between them. Na ndio maana James Hadley Chase alisema you never know with a woman. Hizi stereotypes mimi sizielewi kabisa hizi. Ha?
Mimi najua kwamba mara nyingi sana wanawake huwa hawako serious katika mambo yao wanayoyafanya. Lakini hii sio kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba wana mapungufu. Ni kutokana na stereotype ya maisha ambayo tunaishi nayo. Wanawake wana umuhimu. Wewe hujawahi kuona wanawake wana mafanikio makubwa kuliko sisi? Maendeleo ni makubwa. Tena wengine hatuwezi hata kusimama hata kuongea nao. Uwezo wao ulivyokuwa mkubwa. Hujaona hicho kitu?
Nakuunga mkono. Namuunga mkono 100%.
Na mimi pia nakuunga mkono pia.
Umenipata? Nakuunga mkono swala hili. Na ndio maana kuna mwandishi anaitwa Barbara De Angelis. Katika kitabu chake cha Secret About Men Every Woman Should Know. Yeye alizungumza hii kitu. When the doctor announced from the delivery room that it's a boy, treatment of making him a perfect human being start from there. But when he announced that it's a girl, they start calling those weak names. Queen, adorable, angel, beautiful. These are weak names. Na ndio maana siku zote mwanaume hata akiwa na matatizo, utaona the way watu wanavyomencourage na kumtia moyo. Be a man. Stop crying like a baby. Stop crying like a girl.
Pote mbali. Kama mtaonekana kwenu ni tofauti, lakini mimi nasema ni wana umuhimu mkubwa. Kwa sababu hata serikali yetu inawapa umuhimu, wao wako sawa na sisi. Kama ingekuwa hawana umuhimu basi wangekuwa pembeni. Kwanza mimi na wasiwasi kwamba hata wao wakiwa wanakusikia unazungumza kitu hicho watakuchukia.
Sasa mimi naona kama naogopa kuchukiwa. Ha? Mbona ndo napenda wanisikie sasa? Ndo napenda wanisikie. Wasiponisikia nahuzunika. Mimi hata kwenye kikao huwezi kunikuta mimi mtu mzima na ndevu zangu nimekaa na elimu yangu ninaikoleza hoja yangu mbele ya mwanamke au kwenye kikao ambacho kwa mwanamke. Huwezi, sio Moses huyu.
Moses. Kwa hapo mimi napingana na wewe. Unajua kwa sababu gani? Wao nao wana nafasi ya kusikilizwa. Kama wanakaa wanazungumza, wanajadili jambo pamoja na wewe, kaa wasikilize. Hiyo ndo nafasi yao. Unajua siku nyingi sana mimi nimekaa nimekufuatilia sana kuhusiana na hivi viumbe. Nimegundua huna imani navyo hata kidogo. Lakini kuna kitu hapa sio bure. Hebu tuambie nini hasa kinachokusibu ambacho kiko upande wa pili ambacho kinakusumbua? Hebu tuambie.
Unajua? Halo. Kwani kuna nini? Hebu nisubiri hapo hapo nakuja. Nalazimika kukimbia kikao hiki kwa sababu sister yangu ana matatizo. Haya haya mambo tunayozungumza hapa. Naye si mwanamke. Haya haya ndio tunazungumza. Hii dunia jamani ingekuwa tamu kama kuna wanawake. Hii dunia ingekuwa tamu na tungeipenda kweli kweli. Mimi nakwenda.
Unaona? Anakosea. Anyway, mimi mwenyewe sina muda mrefu sana. Tutamit siku nyingine.
Mimi sikuelewi kabisa. Yaani sikuelewi kabisa ndio sio kuna tabia gani?
Sasa ndio unamkasirikia nani unavyofanya hivi?
Dozi, hivi wewe ni muda gani utakiwa mimi nikukumbushe kama ni mmeo na uniheshimu? Eh? Unajua mimi nimechoka. Rosi, inatakiwa uwewe uwe na heshima, ujiheshimu. Ujue kwamba bado muda mchache una majukumu yako. Unanisikia?
Sikiliza. Mimi sio mlinzi wa hii nyumba, sawa? Kila kifika jioni unatoka unaniacha mwenyewe, utafikiri sijui nini faida ya kuwa na mume?
Hivi wewe kwa akili zako, yaani kwa fikira zako wewe unadhani labda mimi nikitoka huwaga naenda wapi? Ukijiongeza kama binadamu huwa naenda wapi?
Henry, utajua mwenyewe unakwenda, mimi sijui.
Nitajua mwenyewe.
Sikiliza nikwambie. Unachotakiwa ukae kuelewa kwamba mimi sio mwanamke kama wengine, sawa? Na kaa ukijua kwamba kama tutokana kusikilizana hapa ndani hakieleweki kitu.
Rosi, sipendi kuona una raha kama hivyo unavyoonekana. Na nilipokuona nilikupenda kwa dhati. So, naomba uniambie unataka nini?
Henry, unataka kujua nini ninachokitaka?
Niambie, unataka nini?
Okay. Unahisi una uhakika utakifanya vile ninavyotaka mimi?
Ndio maana nimekupa uhuru useme unataka nini. Ninachotaka mimi ni amani ndani ya nyumba hii, lakini sipendi ukorofi. Nimechoka kila siku ukorofi, ukorofi, nimechoka. Nimechoka, nimechoka.
Afadhali kaka umekuja. Kaka, nimechoka, nimechoka kila siku. Henry ananyanyasa mimi, nimechoka, nimechoka sielewi.
Hivi wewe Rose unadhani mimi nakuwa sina mambo yangu muhimu ya kufanya eh? Unadhani kila wakati mimi na wakati wa kusuluhisha matatizo yenu, si ndio? Henry, nini kinaendelea hapa?
Shemeji Moses, mimi nimemchoka dada yako Rose. Nimemchoka. Kila nikitoka kazini nikichelewa nusu saa, basi muziki unaochimbika hata ueleweki. Muulize wewe.
Kwani yeye anataka nini? Wewe Rose, wewe unataka nini? Au kuna swala jingine ambalo liko chini ya carpet hapa ambalo halieleweki? Kuna jingine zaidi ya hili?
Kaka, wewe si unamwona Henry ni kama ndugu yako. Sasa nisikize nikwambie. Endelea kumsikiliza Henry, lakini mwisho wa siku utakuja kujua ndugu ni nani na ni nani wa kupita.
Henry, why unashindwa kusettle hizi small matters? Mnakaa mnanisumbua mambo yenu ya kipumbavu pumbavu ya kijinga jinga, unakuwa mnaniita tu.
Shemeji Moses, twende tutaongea kiume. Wewe ni mwanaume mwenzangu, sawa? Nakuomba. Niko chini ya miguu yako.
Unajua Henry, achana na mambo yako ya kutatua matatizo yako na wanawake kwa kutumia diplomasia.
Shemeji Moses, lakini mimi najitahidi kuwa mwanaume wa kisasa na mambo ya kumlazimisha mwanamke kufanya kitu nachokitaka au mambo yalikuwa ya kizamani. Sasa sijui mimi kosa langu ni lipi, kwa sababu mimi ni binadamu, naweza nikaa nimekosa afu nikaa sijui. Kwa hiyo wewe niambie kosa langu ni lipi?
Unajua wewe kosa lako ni sawa na kisa cha Bedui na ngamia wake. Bedui alikuwa anasafiri jangwani akiwa na ngamia wake. Akafika mahala akasema ngoja nitengeneze hema kwa ajili ya kujisitiri iwapo mvua itanyesha ama jua likiwa kali. Basi ghafla mvua ikaanza kunyesha. Bedui akaingia ndani ya hema lake. Ngamia akaomba, tafadhali naomba japo nijistiri kwa kuweka kichwa changu tu katika hema lako. Bedui akamwonea huruma, akaweka kichwa chake. Mvua inaendelea kupiga. Akaomba tena, tafadhali naomba niingize japo mabega, kwa mabega na kichwa ingize mle. Bedui akamkubalia. Mwisho wa yote akaomba, tafadhali naomba niingize mwili mzima kwenye hema. Bedui akamkubalia. Unajua kilichofuata nini pale? Bedui alijikuta yuko nje kabisa ya hema akiendelea kunyeshewa mvua. Wakati huo yule ngamia akawa yuko ndani ya hema na akagoma kutoka.
Nimekuelewa mfano wako. Unamaanisha kwamba msemo unaosema kwamba ukimwendekeza mwanamke ni sawa sawa na kumeza sindano afu baadaye unakunya mtalimbo, sivyo?
Mimi nafurahi sana kama umenielewa. Lakini usije unajifanya kama umenielewa wakati baadaye ukirudi mambo yanakuwa yale yale. Maana wanaume wengine wa design wapo pia. Eh? Nataka nikwambie kitu kimoja, nisingeweza kukutetea pale mbele yake. Yule ni mdogo wangu, yule ni dadangu. Kwa sababu kufanya hivyo ningekuwa na wasaliti wanaume wote ulimwenguni. Na mimi siko tayari kufanya hivyo.
Pamoja na hayo shemeji Moses, lakini dada yako namuelewa vizuri sana. Nisipokuwa naye karibu, basi mambo makubwa yatazidi kuwa maradufu, na ndio maana mimi najitahidi sana kuwa diplomatic. Umenielewa?
Henry, hakuna ndoa yoyote ulimwenguni iliyodumu ikawa imara kwa kuendeshwa kidemokrasia. Hakuna. Sisi ni Waafrika. Hautakiwi kutawaliwa na mwanamke. Hebu tizama hata hao jinga jinga wengine wanaohubiri hubiri hapo mambo yao ya Mungu. Wanakuambia hata wenyewe wanakuambia binadamu wa kwanza kuumbwa alikuwa mwanaume, Adamu. Wenyewe hata wenyewe wanakiri. Alifuata ni mwanamke, tena yeye hakuumbwa kama mwanaume alivyoumbwa. Katolewa ubavuni mwa mwanaume. Umenipata? Akatolewa ubavuni mwa mwanaume. Sio mwanaume alitolewa kwenye ubavu wa mwanamke, hapana, bali mwanamke alitoka kwenye ubavu wa mwanaume. Sasa hii mambo yenu ya kipumbavu haki sawa yanatoka wapi? Amka wewe. Ha!
Unajua hata siasa za Mwalimu Nyerere zilikuwa zinafundisha Kwamba binadamu wote ni sawa.
Na wewe unalifikiria hilo ni kwamba ni sawa? Wewe mbona unaitwa Henry na mimi naitwa Moses? Mbona wewe umeoa mimi sijaoa? Tuko sawa sisi?
Usawa unaosema hapa sio kwamba wa kipato, sijui kipaji, sijui nimeshaona. Usawa unaosema hapa kwamba mwanamke na mwanaume wote ni sawa chini ya sheria. Sijui umenielewa vizuri.
We are not talking about justice. We are talking about reality. Watu wengi naona sana mnachanganya hizi terminology mbili, equality na sameness. We are equal but not the same. Men are men, women are softy. That's it. Believe me or not, the reality stands. Natumai baada ya maelezo haya sitegemei kama mtakuja kuleta mambo mengine ya kugombana gombana kipumbavu mbavu na kijinga jinga. Grown up couples nyinyi mnatakiwa mtulie, sio kusumbua sumbua watu. Kama mama kupendana mambo yenu ya kimapenzi mapenzi, onyesheni mambo ya mapenzi mapenzi.
Lakini dadako atakuwa na mdudu kichwani.
Wewe ndio utakuwa na mdudu kichwani kwa sababu umekubali akutawale. Kama wewe bila kukubali kutawala, ina maana wewe mwenyewe tena yeye kama na mdudu wewe una midudu.
Hivi Moses, hauoni kama uko tofauti na watu wengine? Yaani kila jambo unalofanya uko kinyume kabisa na watu wa kawaida. Na sioni ukijiuliza juu ya jambo hili.
Yawezekana nyinyi wenyewe ndio mko tofauti, ndio maana mnashindwa kunielewa.
Inawezekana pia unachokizungumza kwamba ni sahihi. Lakini iweje kila mtu wewe akuone uko tofauti? Iwe ofisini, iwe mtaani, unakoishi, wakuone uko tofauti, alafu bado wewe unasema uko sawa sawa.
Unajua siku zote binadamu wanapimwa kwamba yuko sawa au la kutokana na ufanisi wa kazi yake anavyofanya. Sasa wewe kwa kuangalia, je, katika hayo yote umeshaona mimi na upungufu katika kazi yangu?
Mimi nakujua vizuri. Wewe ni rafiki yangu. Mimi nakujua vizuri in and out. Na ninachokizungumza nakijua kwa sababu mimi najua mpaka maisha yako ya nyumbani. Unaishije? Juzi nilikuwa na Joyce. Joyce akaniambia yeye ni mjamzito. Na amekufuata kutafuta kuzungumzia jambo hili, unaonyesha hauna muda hata kudiscuss jambo hili. Hauna muda.
Joyce ni mjamzito? I can't believe this. Kwa nini ameamua kufanya hivyo?
Afanyeje sasa? Wewe unataka afanyeje? Wakati Moses wewe hutaki kudiscuss haya mambo na wanawake. Jambo lolote unataka kukaa na wanawake hutaki kuongea nao. Hutaki. Afanye kitu gani? Moses, jaribu kuangalia mwenendo wa maisha yako unapokwenda nayo. Kwa sababu sio kama selfish kuangamiza maisha ya watu bila sababu. Moses, maisha ni kama disco mawili. Uige style ya muziki ambayo huifahamu, utenguke mguu na uumie. Au ukumbuke style ya muziki wakati muziki umekwisha. Anyway, kuna fax ya jamaa wa Morogoro, sijui unaweza kuipata.
No, hebu achana kwanza mambo ya fax. Una uhakika Joyce ni mjamzito?
Sasa mimi nikudanganya nini? Mimi rafiki yako. Nikudanganya nini? Alafu jambo hilo mimi linaniuma pia. Linaniuma kweli kweli. Sio masiara.
Karibu Moses.
Hivi kwa nini umemwambia rafiki yangu kwamba wewe ni mjamzito na ukaona si vyema kuniambia mimi?
Mimi sikumwambia kwa nia mbaya Moses. Na hata nilivyoongea hivyo sio kwamba nilikuwa na uhakika, ila tu nilikuwa naongelea wasiwasi wangu. Mimi nimemwambia hivyo akasema atakuja kuongea na wewe, lakini sio kwamba tulikuwa tumepanga.
Nataka straight answer. Una mimba au huna?
Kama nilivyokuambia Moses, mimi sina uhakika. Mimi kama mwanamke nahisi kuna tofauti mwilini mwangu, ndio maana nikawa na wasiwasi. Lakini sio kwamba nimepima nikathibitisha kwamba nina mimba au la.
Kwa nini hujaamua kunishirikisha katika hili kwamba unataka kuzaa?
Mimi nakupenda Moses na nataka kuanza maisha na wewe. Kwa hiyo sikuona ubaya wote mimi kuwa na mtoto wako.
Hujanijibu swali langu, kwa nini hukunishirikisha?
Lakini Moses, wewe toka lini ukakaa chini na mimi tukashauriana zaidi ya wewe tu kuniamuru kufanya vitu unavyotaka wewe? Lini tumekaa tukashauriana?
Kajiandae.
Mr. Moses. Hongera sana. Mkeo ni mjamzito.
Wow, umesikia mpenzi? Hizo ni habari njema, au sio? Utakuwa baba na mimi nakuwa mama. Aren't you happy?
Kompyuta.
Unataka nini?
Kompyuta.
Unataka kufanya nini kompyuta?
Chezea game.
Eh?
Chezea game.
Mwanangu, kompyuta si unaona mimi natumia. Wewe kompyuta unataka kufanya nini?
Chezea game.
Unataka kucheza game. Si unaona mwanangu na mimi natumia kompyuta jamani. Ah, kaa basi hapo nakupa. Hii inaitwa laptop eh. Ah. Basi sawa. Usijali. Unataka kucheza game gani? Wewe jana si umecheza hapa game sana.
Sasa nasikia njaa.
Eh?
Nasikia njaa.
Jamani, si umekula wewe chapati mbili hapo, mandazi, kalmati, sijui nini.
Sijala mimi.
Ah, mwanangu, sema ukweli.
Sijala.
Kwa unataka tena kula? Haya mwanangu, njoo hapa na wewe. Utakula. Eh, mwanangu, mtaniua jamani eh? Mtanipasua moyo. Wewe unataka kula nini?
Wali nyama.
Wali nyama, chips hutaki tena?
Sitaki.
Eh? Ah, basi sawa. Subiri nimalize kazi ninayofanya hapo utakula. Wewe usikii njaa?
Haya.
Usikie njaa? Kwa kipi unataka? Ule kwanza au kompyuta?
Kompyuta.
Sema kompyuta sio kompyuta.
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 Halo.
Moses. Hongereni sana. Lakini itabidi mama aanze clinic mara moja. Sawa?
Ndiyo, dokta.
Okay.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Nashukuru sana, hizi ni habari njema. Nashukuru.
Mr. Moses, hongera sana. It's a good news.
Unajua mimi sasa hivi ninahitaji tuishi wote pamoja. Tulee hiyo mimba vizuri zaidi. Sawa?
Kwa nini umeamua hivyo lakini?
Sasa swali lako ukiniuliza hivi itakuwa ni nonsense kwa sababu nataka kujua kwa nini ni siku zote sikuamua mpaka nimeamua leo hii. Joyce, unajua mwanamke mjamzito anahitaji apate mapumziko makubwa zaidi. Kwa sababu kipindi ambacho anafanya hivyo, vile virutubisho ambavyo vinasaidia matumizi ya akili wakati huo vinapunguza kufanya kazi, kwa sababu wakati huo vinasaidia ukuaji wa mimba.
Na kwa jinsi anavyosumbua, yani nahisi atakuwa mtoto wa kike. Yaani mara kichefuchefu, mara sitaki watu fulani, yani amsha atakuwa mtoto wa kike.
Nani huyo? Au wapi? Huyu mtoto wa kiume tu.
Na kitu. Mimi ndo mwanamke, I know what I'm carrying. Kwa jinsi ninavyojisikia hivi itakuwa mtoto wa kike.
Wewe ushachungulia mtumboni ukajua mtoto ni mtoto wa kike.
Sijachungulia ila nahisi.
Hapana. Moses kasema ni wa kiume. Are you okay?
I feel so tired. Yaani nasikia uvivu kweli kupika.
Kwa hiyo kutaka leo mimi nikusaidie kupika.
Wala sitaki chakula cha nyumbani. Mimi nataka chips. Tena chips vumbi.
Wow. Wewe ndio unasema chips vumbi hazifai, wanazitayarisha vibaya na tena ni chafu.
Ah, hiyo ilikuwa zamani, siku hizi mimi nazipenda.
Okay, unataka chips na nini?
Nataka chips mayai, mishikaki mitano na kachumbari.
Alright.
Yeah.
Nyanya chungu.
Alafu watie ndimu pembeni.
Alright.
Yeah.
Ah, nipo dangu.
Eh? Udako eh?
Eh.
Eh. Udako ilikuwa iko tayari. Kwa hiyo limao nini?
Eh.
Ngoja limao kidogo.
Asante.
Safi mkulu. Pesa ulishanipatia?
Yaani nimeshakupatia au umesahau?
Ah, sawa. Nakumbuka.
Natumaini maandalizi yake ni mazuri.
Eh, safi.
Lakini hizi sahani unaziosha kwa maji ya moto kweli?
Ah, bana muda yenyewe uko wapi ndugu yangu? Muda mali. Ndio maana nimekuwekea kwenye mfuko. Eh, baba. Eh?
Asante. Smells good. Thank you so much.
Chini mezani. Nikuletee sahani?
Ah, natamani hata sitaki hata kupigia tayari.
Okay.
Wow. Vipi, ushakula?
Ah, mimi nimeshiba.
Are you sure hutaki kuonja? Okay.
Labda anything to drink, soda, maji, juice? I told you ndo matatizo ya chips vumbi hizi. Wewe ukitaka kunisikiliza. Vipi sasa inakuwaje?
Nimeshindwa kula, naenda kulala.
Sasa kuna maana gani kunisumbua mara nipatie chips vumbi nikaniletee chips naenda natabika afu kula kwenye ule. You know there's something I want to tell you.
Okay. Asante. What is it?
Mimi sio muumini mzuri sana wa wanawake.
Hilo nalitambua mpenzi wangu, labda uniambie kitu kingine ambacho sikijui.
Katika maisha yangu mimi wanawake wanaona ni watu ambao wakuzaa tu na kulea watoto. Naona ni watu ambao hawana msimamo, hawana mapenzi ya dhati, ni wasaliti.
Unajua inabidi upunguze ukali wa maneno yako Moses. Na si wanawake tuna umuhimu wetu unajua. There are some things ambao nyie wanaume kama wanaume hamwezi kufanya bila yetu sisi. So you need to give us ile heshima ambayo tunastahili. Huwezi kusema kwamba hatuna umuhimu kabisa. No, unakuwa unakosea.
Yaani kweli kwamba kuna vitu ambavyo nyinyi mnaweza kufanya sisi hatuwezi. Kwa mfano sisi hatuwezi kulialia kama nyinyi mnavyolialia. Alafu sisi hatuwezi kuleta machungu ambayo nyinyi mnaleta machungu hapa duniani. Unajua Bob Marley alikuwa yuko sahihi kabisa aliposema no woman no cry.
You're just impossible. Yaani wewe unaishi kwenye dunia yako peke yako. You think your own way, you react your own way. You just, oh, impossible.
Joyce, wewe ni mwanamke wa kwanza ambaye anaenda kuingia katika historia ya maisha yangu kutokana na nafasi ambayo naenda kukupatia muda si mrefu. Hivyo nahitaji uwe makini. Uwe makini. Sijui umenielewa katika hili.
Mimi nimekuelewa Moses. Kama ambavyo nimekuwa nikikuelewa kuanzia mwanzoni. Unajua nadhani dunia hii nzima mi ndio mwanamke pekee ambaye naweza kuishi na wewe. Kwa sababu I know how you think. I know how you react to things. Yaani kabla hata hujaongea mimi najua unafikiria nini. Kwa kifupi nakufahamu Moses.
Don't ever believe anyone who praises you in your presence. Because the same person could be insulting you in your absence.
No, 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 Moses.
No, no, no. The only thing, just shut up, keep quiet and listen.
Mimi sijamaanisha kukusifia actually. As a matter of fact, kuna kitu ambacho kimekuwa kikinitatiza kwa muda mrefu sasa. Kwa nini unaonekana kuwachukia sana wanawake hivyo? Wamekufanya nini hasa? Kwa sababu unajua mpaka inaonekana kabisa, yaani it's obvious kwamba wewe na wanawake hamuivi. Hayo kwa nini?
I don't see any point mimi kuelezea kwa nini, kwa sababu ni kweli nawachukia wanawake na wewe mwenyewe ni mwanamke. Sasa kuna sababu gani nikuelezee sababu?
Come on, usiwe hivyo. Mimi najua kabisa kwamba unatuchukia na unatuchukulia kwamba sisi ni viumbe dhaifu, lakini naamini kabisa kwamba kuna sababu. Huwezi ukareact tu hivi for no reason.
Alright. Nitakwambia kwa sababu wewe muda si mrefu naenda kuwa mama watoto wangu.
Ninachotaka Moses, ujifunze sana kutoka kwangu. Sawa? Kwa sababu mimi mpole na nina upendo wa dhati sana.
Baba, kwani nini maana upendo?
Upendo ni kitu ambacho watu wawili wamekaa na wamefanyiana. Wamefanyiana, huyu mwingine kamlipa upendo, yani ni mtu kulipana zile fadhila. Kwa hiyo huo ndio upendo mwanangu. Sawa eh?
Kwani na wale wana upendo?
Wale yale ni mapenzi na si upendo.
Kwani kuna tofauti kati ya mapenzi na upendo?
Tofauti ipo kubwa sana kwa sababu mapenzi kati ya mwanamke na mwanaume wakifanya vitu vya usiri na faragha, lakini upendo ni watu wawili wamefanyana kitu kwa wema alafu wakalipana vile vitu, ndio inakuwa upendo mwanangu.
Je, na nili vile na nili vile?
Halo? Una uhakika na hilo unaolisema? Aya, subiri subiri.
Bwana, sio haraka kiasi hicho. Mimi nyumbani kila kitu nimeweka sawa. Kwa hiyo mpaka kesho asubuhi, kwa hiyo tunafanya vitu taratibu, sawa?
I do the same. Hata mimi nimeanza kwamba sitorudi mpaka kesho kutwa asubuhi.
No.
Hata kesho ukiweza kufanya mipango mingi itakuwa vizuri zaidi.
Waniachie mimi kila kitu, wala usiwe na hofu.
I love you.
Yes. Mtu mwenyewe.
Nani?
Hivi una akili gani? Nimepigiwa simu na nikaelezwa maelezo ya kutosha kwamba uko wapi na unafanya nini. Haya, niambie, hapa ndo msibani hapa?
Nani kafa?
Hapa ndo msibani sio?
Nani kafa?
Hebu nenda huko na wewe. Hivi mama, ni mambo gani ya kufuatana mpaka sehemu kama hizi? Ni nini lakini?
Hivi wewe ni mwanamke wa aina gani ambao unafumaniwa alafu unauliza kwa nini umefuatwa hadi huku? Akili zako zinafanya kazi kweli wewe? Mimi sielewi kabisa.
Wewe nani?
Wanaume wengine sijui mkoje.
Wewe, nakuomba utoke humu ndani kabla sijakufanya kitu ambacho hutokuja kusahau maishani mwako. Haya, toka ili niongee mimi na mke wangu. Toka! Hivi wewe mwanamke gani usiokuwa na haya? Una mtoto unavyokushangaa huyu. Hivi unajenga picha aina gani? Unamjengea maisha gani huyu mtoto?
Ananishangaa mimi na kushangaa wewe. Kama unaona mtoto kwamba ataona vya ajabu, kwa nini umemleta mpaka huku chumbani? Si ungemwacha nje? Mimi au wewe mwenye ajabu?
Haya basi, inuka mke wangu, twende tukaongelee nyumbani. Twende nyumbani. Inuka twende. Unajua sisi tuna watoto wakubwa sasa. Lakini unadiriki kubadilika na kuwa kama msichana wa juzi mke wangu. Hivi kuna kitu gani unakosa humu ndani mpaka unaamua kunifanyia hivi?
Hujui ninachokikosa? Eh? Sikiza nikwambie. Sitaki kufuatiliwa na wewe. Naomba uniache nifanye kitu ninachotaka mwenyewe. Na ningeenda Karuba bwana.
Ni kweli kabisa. Lakini kama nisingekuwa mimi na upendo na heshima kwa wanangu, nisingeweza kushindana na mtu kama wewe. Katika hili nisingeweza kabisa. Na wewe kama usingeweza kushindana na mimi. Lakini ninajali sana mimi maisha ya wanangu. Ninajali sana mimi maisha ya wanangu.
Sasa kujali huko maisha ya watoto wako na hivyo vinyangarika vyako na mimi na huzuni. We vipi? Sikiza nikwambie, ujali usijali, mimi hilo halinihusu. Hivyo unajiona kabisa mwanaume wa kunioa mimi? Ukaniweka kabisa ndani ukajitapa mbele za watu na mke. Mimi ni saizi yako? Najuta kuolewa na mtu kama wewe. Najuta kabisa kuzaa na mtu kama wewe. Yaani sikupendi wewe na hivyo vitutu vyako, na mnawachukia wote, wewe na watoto wako. Kila siku gubu, too much. Mwanaume umezidi.
Moses, unakumbuka tulipoishia jana?
Baba, leo naomba usinisomee tena kitabu, nitakuwa najisomea mwenyewe kabla ya kulala.
Ni wazo zuri kwa sababu utakuwa umejenga umahiri wa kuelewa ni lugha gani ambayo inatumika humu kwenye kitabu. Lakini mimi ningependa unieleze ni somo gani ambalo unapendelea ili nianze kukutafutia vitabu.
Napenda kujua kuhusu upendo.
Ni vizuri, lakini Moses, vitu vingine utavijua wakati ukifika chuo kikuu. Unapofika pale chuo kikuu, basi kila kitu utaelewa. Tena ukisomea falsafa utajua nini maana ya upendo. Lakini ninachokuhusia mwanangu, usiache kusoma hivi vitabu, kwa sababu kwenye vitabu humu utapata vitu vingi ambavyo shuleni hutoweza kuvipata. Umenielewa? Hebu uvute huu mto basi uje ulale sasa. Lala salama.
Haya.
Na mimi naenda kulala mwanangu, sawa?
Sawa.
Moses, mbona hujalala mpaka sasa hivi?
Mwenyewe nilikuwa nataka kuuliza swali wewe.
Unatakiwa kulala. Wewe unazunguka zunguka sasa hivi. Manake ni? Eh?
Hivi baba, wewe unamchukia mama?
Hapana. Simchukii mama yako. Simchukii kabisa.
Sasa kwa nini haujalala kama unavyolalaga naye siku zote?
Ujue kuna wakati mwingine baba anatakiwa kupata muda wa kukaa kama hivi na kufikiria vitu vingine. Sio unawaza tu kwamba masuala ya familia yanaendaje, kwa hiyo unabidi ukae hapa mwenyewe ufikirie.
Hivi upendo huleta chuki?
Upendo ni upendo na chuki ni chuki. Hivi kwa nini unaniuliza hivi?
Kwa sababu linaambia siku moja kama Mungu ni upendo.
Ndiyo, Mungu ni upendo Moses.
Halafu watu wakimpenda Mungu na kufanya yanayompendeza Mwenyezi Mungu, Mungu huwalisha ufalme wake wa mbinguni, si ndio?
Ni sawa sawa.
Lakini akimwasi tu Mungu achoma moto wa jana, si ndio baba?
Ndiyo. Yaani sisi binadamu tunatakiwa kufanya yale yanayompendeza Mungu. Na hatutakiwi kamwe kabisa kufanya yale ya kumwasi Mungu. Yaani ni dhambi kabisa.
Lakini msikia mama kasema hata hatupendi.
Mama alikuwa ametawaliwa na hasira tu, na kamwe mtu achukuliwi kama amesema kweli kama ametawaliwa na hasira. Hasira tu ndo mama katamka hivyo.
Sasa baba, kwa nini usikasirike wewe uliokosewa?
Ni kweli sisi binadamu tunatakiwa kujifunza kusamehe pindi tunapokosewa. Kwa hiyo mimi nimemsamehe mama, nimemsamehe kabisa, wala halipo hivyo. Moses, hebu njoo ulale hapa miguuni. Unajua kesho utachoka sana.